Wiper Party and DCP Party, they don't treat the digital people, the YouTubers, the content creators the same. Na hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu kufightia. Watu wapewe equal opportunities. Unajua hawa watu wa digital media ni watu ambao wamejiajiri, si ndio? So wanategemea ile content, ukimpatia nafasi, we don't about the facilitation, si ndio? Mimi ukinipatia nafasi nikuje nichukue ile video ambayo Mheshimiwa Kalonzo ameongea kitu fulani ama Mheshimiwa Gachagua ameongea kitu fulani, napatia watu wangu ambao wame subscribe to my platforms na wana expect kupata hiyo information.
ETV Africa News at this hour.
I want to make this press addressing the Wiper movement in particular and the opposition parties for equal recognition of digital media in political coverage. On 2nd September 2025, the Wiper Democratic Movement, under the leadership of party leader Honorable Stephen Musyoka Kalonzo, invited media houses to cover an event at Stephen Kalonzo Command Center. The invitation directed all interested media outlets to RSVP through the party's communication team for smooth accreditation process. However, to the dismay of many in the digital media space, it became apparent upon arrival that digital media creators and journalists were not considered welcome. No formal communication had been shared to indicate a preference for mainstream media coverage only. An oversight that has left many in the digital media community feeling deliberately excluded and deeply disappointed. We would like to remind Wiper Party leadership and indeed the entire opposition that digital media plays a critical role in modern political discourse. Unlike mainstream media outlets that often condense coverage into a short clips of a few seconds to minutes, digital platform provide comprehensive, unfiltered, and real-time content. Our audience, many of whom are young, informed, and engaged voters, rely on us for the full story, not just headlines. Let us be clear. Digital media platforms have built strong and loyal following with subscribers who expect complete, transparent, and minute-by-minute updates. We are not hobbyists. Over 100% of digital media practitioners are self-employed entrepreneurs depending on content for livelihood and revenue generation. We are also voters. A large portion of our community comprises Gen Z and millennial voters, whom political leaders frequently claim to represent. It is both ironic and troubling to face discrimination from those who say they champion our interests. We extend this message directly to Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Do you value digital media community? If not, kindly let us know so we can adjust our expectations accordingly. As digital media continues to shape public opinion and amplify citizen voices, it is time that political parties and public figures recognize our legitimacy, professionalism, and reach. Exclusion is not only disrespectful, it is politically short-sighted. We remain committed to responsible journalism and coverage of political landscape. As we ask, all we ask is for equal opportunity and fair treatment. Respect digital media, we are the media, our voices counts. That's the end of my statement. And I'll also invite our members in the digital fraternity to also issue their voices regarding the same discrimination, especially from the Wiper party and the entire opposition. I'll invite Emmanuel to share some remarks.
Yes, thank you so much. My name is Manu, kama kawaida. I'm a digital media, I'm an online media. So tunasema hivi, we are facing discrimination on kwa field. Mainstream media versus digital media. Mainstream namaanisha kama TV, Citizen, KTN, NTV, TVs. Online media ni wale watu wako na machannels, wako na channels YouTube, TikTok, Facebook, everywhere, na wako na large following, right? Na kusema ukiangalia the statistics nowadays, digital media ndio kusema hii Kenya siku hizi. Nobody anaamka asubuhi ana watch TV, to be frank. So tulikuwa najaribu kusema hivi in short, Tukienda field ama tukitumiwa media invite, tukuwe na heshima. Right? So wale political parties wanatumanga media invite, wale events, wale leaders, public figures wanatumanga media invite. Pia consider digital media. Wako na groups nowadays, wako na membership, wako na chama. The same case like mainstream. Si eti tunakujanga field unatuuliza unawork kwa TV gani? Unafanya kwa media gani? Kama sifanyi kwa TV, haunipei do ama haunipei recognition. Sijui unaniuliza press card. So tuna request any media invite inatumwa, ujue Kenya digital media ama online media ndio wako kwa hiyo field.
Hivyo wewe.
Right, thank you so much. Karibu.
Labda nikurekebishe.
Yeah, sure. Hi, hello. I go by the name Annabelle, and of course, a digital journalist, and we are all credified. Inua juu. Mimi kama mmoja wa digital, ningependa kuongelea mambo ambayo tumepitia sisi kama wana digital ama us as media. Tunapopata ile invites, when we go there, wakati mwingine unapata ni mbali kwenye tumeitwa, na tunapofika huko tunaambiwa hatukuwa tunahitaji media, ama tunaambiwa we needed only mainstream. Sasa sisi ambao tumefika na tumechukua hiyo video tunapata discrimination, tunaambiwa hatukuwa tunahitajika. Sasa hiyo video tutaipeleka wapi? We will go and post it. Of course, we don't delete it, we post it. But remember pale mmetubeba vibaya. Mnaitana sometime another day. Mkiitana another day, tunaenda tukiwa hatuko na ukweli kama tunahitajika ama hatuhitajiki. Mbona sisi tuna face discrimination as digital journalist media? We want you guys to look at that. As you describe, please, we are also a media. And remember, sisi kama digital, tunapoweka video zetu pale, kumbuka our videos, they will always remain there forever. As sisi ndio tunawapea 1.2 million viewers, of course. Sisi ndio tunawafanya famous. But mkitu discriminate, mkituonyesha ni kama kwamba yani we are not media, then who are we? Why did we go to school? Why do we call ourselves media? Yet you don't identify us as media and you don't give us that chance to feel like we are media, even though we are not mainstream. That's all.
Thank you so much. This is Plains and Felix, and I really appreciate you guys for taking your opportunity and your golden time to listen to us. My main concern, I'm going straight to address these people who are trying to discriminate this department of digital media. Of course, we understand that our digital media, it is a little bit different, though it is not different because we are of the same field, and I don't believe that we are doing something which is not what you do. But let me tell you the truth, you guys, mkianza kuleta hiyo issue whereby you can discriminate this digital media, you are trying to joke with your mileage. I don't know whether maybe at some point you do make follow-ups to see whatever maybe those mainstreams zenye mnaweka mstari wa mbele huwa zinafanya hiyo kazi in a good way as compared to this media, kwa sababu kuna mwenzangu hapa amesema kwamba information yenu at some point huwa inakuwa filtered. Do you have that information at the moment? I'm trying to remind you guys that we have many digital medias here wenye hata maybe you don't know by face, but they are doing greater works more than even those mainstreams. Somebody has got more powers kuliko hata hizo mainstreams. I'm telling you the truth. We have no more, okay, the number of mainstreams zenye ziko more strong hii Kenya si hazijapita mbili. Na kuna digital media mwenye ako mahali, akifika mahali yeye ndio kusema upande wa information na watu wanamtrust kuliko hata hizo media zingine. I'm requesting you guys to cooperate with these people, na kama maybe hamwezi cooperate with these people, kumbuka pia wao wako na ID, wako na votes, and at the same time wako na responsibility. In fact, wako na right ya kuripoti vile wanataka pia wakitaka. Many people do use their transport, wanafika hapo mnawa embarrass, tena inabidi watu wanarudi kwao, hamjawatumia fare, so they are trying, in fact they get embarrassed. I'm requesting you guys, Kama kuna magoons wenye wamejifanya media ndio wamefanya mnatesa hao wengine, tafadhali come up with strategies that will filter out those people, ndio wao watu wengine wabaki innocently. Thank you so much. I really appreciate.
So finally kumalizia before chairman aongee, venye Felix amesema hapa, we have numbers, extreme numbers, like we nikishikanisha tu wenye tuko hapa, we have like subscriptions of over 10 million, 'cause ama nadanganya? So mkishikanisha, the whole idea hapa ni you guys treat us equally. We all have press cards. We are good guys. We are trained to do this. Na huwa hatupeani fake news. Ama wewe unapeana fake news?
We don't.
Si kitu amesema from minute 1 to 10 minutes ndio huwa tuna post.
Yote.
Si huwa hatukati, tunakatanga,
No, we don't.
Yote.
tunaiweka tu hivyo venye iko, si ndio? So to His Excellency Kalonzo, those goons who are under you wanatutreat vibaya and we really don't appreciate it. And other leaders, kuna leaders wazuri, si we've covered good ones.
Yeah, kunao.
Please tuendelee kutreatiana vizuri. Kwa wale wenye wako mainstream, remember hapo umeandikwa kazi, si tumejiandika. So next in line ni utatujoin this side, na kama ulikuwa unatutreat vibaya, tutakutreat aje? Si, haya, chairman, maliza.
Nikimalizia tu. So nikimalizia, si ati opposition leaders wote ni wabaya.
Si wabaya.
Mi mwenyewe personally have been to Chui House. Eugene Wamalwa huwa anaheshimu watu wa digital media kwa sana, na huwa yuko fair to all the people that have traveled to come and cover his stories, ndio? Na huwa tumeona. But kwa hawa watu wengine, especially the Wiper party and the DCP party, they don't treat the digital people, the YouTubers, the content creators the same. Na hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu kufightia. Watu wapewe equal opportunities. Unajua hawa watu wa digital media ni watu ambao wamejiajiri, si ndio? So wanategemea ile content, ukimpatia nafasi, we don't about the facilitation, si ndio? Mimi ukinipatia nafasi nikuje nichukue ile video ambayo Mheshimiwa Kalonzo ameongea kitu fulani ama Mheshimiwa Gachagua ameongea kitu fulani, napatia watu wangu ambao wame subscribe to my platforms na wana expect kupata hiyo information.
Wakae
Na hiyo information wanaipata to the fullest, unlike the mainstream media whereby wanachukua tu only few seconds or 2 minutes kwa their coverage ya bulletin.
yeah,
Na sisi tunapatiana real time information. Kitu kifanyika hapo tushapeana, si ndio?
exactly.
Hatungojea ati news ya saa 1, news ya saa 10, news ya saa 3.
Hata hivi unamaliza
So the opposition leader, especially the DCP party and led by Rigathi Gachagua and the Wiper Patriotic Front led by Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi nawaomba kitu kimoja, mupatie hawa vijana wa digital nafasi. Nyinyi mnasema mnapenda maGen Z, maGen Z wako nyuma yenu. Hawa watu wa media wote mnaona hapa, these are Gen Zs here. So kama hawa watu wenyewe hamwapatii nafasi kuja story zenu, mna discriminate ati kama wewe si mainstream hatusikuja hapa. Yet hawa watu wamejiemploy kutumia hizo media zao, they are only using their phones. You can imagine mtu anatumia simu yake kutafuta content, kutafuta news, aweze kupeana hiyo footage kwa watu ambao wamemfollow, wamesubscribe, watu ambao wanawapenda. Then nyinyi ndio watu wa kwanza kusema sisi hatuwataki nyinyi, hata kama wewe si mainstream usikuje hapa. What is that? Na yet hawa watu ni wapiga kura. So do you expect in 2027 watakupigia kura namna gani? They will not vote for you.
hauna tena
Kama mwenyewe hujaonyesha kuwa wana umuhimu fulani, watakupigia kura vipi? So first of all, mimi I don't know if nini His Excellency Kalonzo Musyoka is aware of this. Labda this is happening behind his back.
chini yake.
Kama hii kitu happen behind his back, naomba aweze kuweka na hawa watu wa digital media, aweze kuelezea. Kama huwataki, waambiwe. Mtu atachukua fare yake kuja pale kuchukua content. You people travel to your SKM center to come and take content. Ukifika hapo unaambiwa no, you are not invited. The invite huwa is specify ati hii ni media fulani, hii ni media fulani. Kama mnataka media fulani na fulani fulani, specify in your invites. Kwa leo tunataka huyu mtu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu.
Wapigie simu
Mtu akija pale ataona kweli huyu hajakuwa invited, huyu hajakuwa invited. Hapo hakutakuwa na lawama, but this is a public invite sent to the media teams. Ndio maana huwa wanakuja, wakifika pale wanakuwa disappointed hatujakuwa invited. Recently tuliona kuwa namba imepanda pale ati media number fulani, contact this number for proper accreditation and nini, smooth transition into the compound. Ukipigiwa namba unapata mwanamke anapokea. Na yule mtu ambaye amekuwa pale ni mwanaume.
alafu
So hii ni game gani ambao wanachezea watu wa digital media? Yetu mtu anachukua time yake, ako na followers wake ambao wanategemea kuona hii story, aenda aichukue pale, akifika pale unaambiwa wewe si mainstream, wewe rudi nyumbani. What's that? So they need to shape up.
Na waangalie watu wa mainstream media, I mean digital media, sio watu wana focus only on the mainstream media. Watu wa digital media wako na more advantages compared to the mainstream media. Sisi tunapeana taarifa vile ilivyo, unedited. Wewe ukiongea umeongea hivyo, tunapatia mtu anafuata the whole story. Like mainstream media wanachukua they take the bites, zile zina punches peke yake ndio wanachukua. So I want to call upon all the opposition leaders to consider the digital media fraternity na mwapatie nafasi waweze kupatiana information vile inavyostahili. We have the freedom of media, we are right for to get the information the way it is without distortion. So mwapatie nafasi, na ni kwangu ni hayo tu, and I'm expecting kuwa mnaenda kubehave well, and if you're not going to behave well, then the Gen Zs know how they're going to do their things. Sawa, watu ni maGen Z. Ni hivyo tu. Thank you very much, guys.